John chapter 20, 17, 20 to 23. Na leo tutasikizana na nyinyi ya kwamba mimi nitahubiri na nyinyi mfanye nini? Na nyinyi msome Bible, eh? Si hiyo itakuwa sawa? Bwana asifiwe. Yes. Na sijui ni kwa nini nimeanza kuona kama mmeanza kukaa very serious. Ni kwa nini nimeona seriousness mingi ndani yenu? Mimi sitaki hiyo seriousness mingi. Amen. Bwana asifiwe. Ebu punguza punguza kidogo ili tupelekane. There is no way unaweza kuwa serious kuniliko. Eh? Lazima sasa upunguze kwa sababu si yuko serious vile mnaniona ati niko na mingi. Ebu sasa punguza kidogo ili tupelekane. Ebu salimia huyo mwenzako umwambie ni wakati wa neno. Ni sasa hiyo imeanza mwambie tunasoma kuhusu faida za kuwa na umoja. Hapana, hapana, nimeanza kuona kuna watu hawasemi. Tupelekane jameni. Tupelekane, na ninaomba ya kwamba tukue huku sasa. Mkubali tukue huku. Na wale watu ambao wanaangalia watoto, mkubali kuangalia watoto kwa utulivu. Na then kusiwe na mtoto mwenye atatoka nje ama aende kule nje ya barabara, hatutaki hiyo. Tunataka sasa tuwe hapa na Mungu wetu atatubariki. Nataka hebu nione kama mmerudi hapa. Ambia mwenzako sasa tuko hapa na tunasoma kuhusu the benefit of unity. Yani mwambie, yani faida za umoja kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Na umwambie neighbor, tuko na jukumu ya kusoma Biblia, pastor na hubiri. Tumeelewanwa? Amina. Neighbor, wacha kuwa serious sana. Ili tupelekane. Unajua mtu ako serious anaoneshanaga kama yeye ni wa kiroho. Lakini ukienda sana hakuwa wa kiroho vile anaonyeshanaga outwardly. Usiye uoga na seriousness. Hata wale watu saa zingine wanakuanga sio serious sana uso, kule ndani wanakuanga wanamaanisha. Kwa hivyo msinikaushie sana na kuwa serious. Mtanisaidia kusoma hii? Haya tusome 1 to go. Haya, haukuwa okay, 1 to go. My prayers is not for them alone. Pray for also. Haya tuende hiyo ingine. That all of them may be one. Father, just as you are in me and I in you, may they also be in us, so that the world may believe that you have sent me. Ya mwisho, I have given them the glory that you gave me, that they may be one as we are. Nataka turudie tena. Na mahali pametajwa one, una underline. Mahali pametajwa one, una underline. Bwana asifiwe. Hata kama hauta underline kwa Biblia, una underline tu kwa roho yako, sivyo? Bwana asifiwe. Kwa sababu jina unity imetoka from oneness. Si ndio? Kuwa kitu kimoja. Ambia mwenzako ni kuwa kitu kimoja. Hatutaki division ndani ya kanisa letu. We need to be one, to be united. That is the thing. Na huyu ni Yesu ambaye anaombea wanafunzi. Na huu ni wakati ambapo Yesu amekaribia kuaga. Hii ilikuwa tu ni ombi ya kuaga. Alikuwa tu anakaribia kupaa mbinguni kurudi kwa Mungu. Lakini Yesu alikuwa tu pale kwa huzuni kubwa, na akataka kusema ya kwamba wacha kwanza nifanye hii ombi, kwa sababu nimeona hawa watu nikiwaacha hivi watakuwa na mateso mingi sana. Kwa hivyo Yesu akawa na ombi. Kama unaweza soma ile kusoma kwa kindani, utake kufanya utafiti wa kidani, utaelewa ya kwamba hii ni ombi ambayo iko na huzuni. Yesu anaomba hii ombi akiwa na huzuni mingi sana, kwa sababu sasa anaona ya kwamba amewaacha wanafunzi wake, lakini anaona sababu ambayo itawafanya hawa wanafunzi wasikonke, wasiwin, wasishinde. Sababu moja yake ni wao kutawanyika. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba Yesu anawaombea Naambia Mungu ya kwamba Mungu, ninawaombea hawa, na sio hawa tu ninawaombea wala lakini nawaombea hawa na wale watakaoamini ya kwamba wakuwe kitu kimoja, wakuwe kitu kimoja. So ninataka muone mara ngapi Yesu alirudia hii kuwa kitu kimoja. Muone alirudia mara kama ngapi katika mahali sehemu fupi tu ambayo tumesoma, mtaelewa Yesu amerudia mara kama ngapi. Nataka tu munisaidie, hata mimi nitasoma pamoja naye na Mungu atatubariki. Tusome sisi wote. One, my prayer is not for them alone. I pray in me, though they are, tuendelee, that all of them may be one. Underline that one. Father, just as you are in me and I am in you, may they also be in us, so that the world may believe that you have sent me. Hebu tusome hiyo ingine. Tusome tena. I have given them the glory that you have given me, that they may be one as we are one. Ambia mwenzako, it's about oneness. Bwana asifiwe. Na tunasemanga kuna kitu inasemanga kurudia. Kurudia, wale watu ambao wanajua Kiswahili sanifu, ni kuweka msisitizo, ni kuweka ile emphasis, ni kuweka ile kuonyeshana seriousness. Na tunasemanga ya kwamba ukisikia mtu amesema kitu na ameirudia tena, one, understand hiyo kitu amemaanisha. Hiyo kitu iko ndani yake na anataka uelewe vizuri, uelewe vizuri. Na kitu ingine ya pili ni ya kwamba ukasikia kitu imesemwa na imerudiwa, hiyo sio kitu ya kupuuzwa, ya kupuuzwa. Leo hii ninataka niwaambie kanisa letu na kanisa ambalo linatufuata online, niwaambie ya kwamba oneness, unity is required. Is required. Yule mtu ametoka kule juu na yule mtu ametoka kule chini, yule mtu ametoka kushoto, yule mtu ametoka kulia, wale watu wote wanahitajika kuwekwa pamoja na what we call unity. Unity. Hakujalishi rangi, hakujalishi lugha, hakujalishi kimo, hakujalishi vile uko, hakujalishi masomo. Ile kitu itatufanya kuwa sisi tuko na ushirika is what we call unity. Is what we call unity. And I think the reason why Yesu alizungumza na akaomba Mungu hii ni kwa sababu alijua ya kwamba unity is power. Unity is power. Kama Yesu hangeombea wanafunzi kuwa na umoja, angejua ya kwamba wakiwa tu na utengano, definitely wataweza kushindwa. Na leo hii nitawaambia hivyo kanisa ya kwamba unity is power. If you want us to conquer, if you want us to go far, please, people of God, Church of God, let us remain united. Unity is a weapon. Unity is a weapon. People of God, hear me and hear me well. Let us remain united despite kuwa ya kwamba huyu ako naye, huyu hana. Tusiangalie hiyo. Tusiangalie hiyo ya kwamba huyu ako naye, huyu hana. Tusiangalie ya kwamba huyu ni mfupi, huyu ni mrefu. Let us remain united. May the unity remain in this church. In the name of Jesus, let us embrace unity as a family of Mountain Movers Church. In the name of Jesus Christ. It's my prayer that you may remain united. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ambia mwenzako ni about unity. Na wewe na kuona. Hiyo ni kusema nini? Kuna vile na kumiliki na vile wewe unanimiliki. Juzi nimeuliza wanarika, hata ni leo asubuhi nimeuliza wanarika hapa kwa ofisi. Ni kwa nini kijana wetu anakutana na wakora, anapigwa na panga, anakatwa, na ile hali mimi ninajua nikiwa siku ya tatu ndivyo ninajua. Na ile hali ninajua ninaambiwa na wengine wageni. Siambiwi na washirika, siambiwi na mwenye kukatwa. Ni kwa nini?
Nikajua ya kwamba hapa hakuonyeshani unity. Ingekuwa ya kwamba tuko na unity, yule kijana angekatwa na panga na sisi wote tungejumuika tukae kama tumeparade pale kwa hospital, akishonwa tuko pale tukiimba nyimbo za kuabudu, kwa sababu tuko na unity. That is unity. People of God, let us remain united. Mmoja wetu akiguzwa hivi, kama watu wa pikipiki, watu wa pikipiki lakini wanaifanyanga na njia ambayo sio ya kiungu. Lakini mmoja wao wa pikipiki akiguzwa, unasikianga pikipiki zikipita kama nyuki, kama nyuki. That is unity. That is unity. People of God, kwa nini kanisa linachelewa? Kwa nini kanisa lina drag back? Watu wa Mungu, we need unity. We need unity. Kuna mtu aliniambia juzi, the reason why anapenda makanisa dogo ni kwa sababu kanisa likiwa kubwa unity hakunanga. Na ni kweli. Ni kweli. Ebu tembeeni hizi makanisa ambazo zinaitanga cathedral. Kanisa ambayo imezidi watu 1000. Mnaonaga mtu akipatwa na jambo lake ni yake. Na hata ukipata mtu pale ni watu wawili, watu watatu, na ni wazee wa kanisa. Hakuna mshirika. Kwa sababu ukipatwa na jambo lako ni lako. Lakini mimi singependa hivyo, watu wa Mungu, singependa hivyo. Mimi ningetaka mmoja akijikwaa kidogo, sisi wote tunatoka pale tunajiuliza ni nini amefanya. Na hata tunaanza kutembea hapo kama tuko na fujo. Ni nini amefanya? That is unity. That is unity. Watu wa Mungu, mimi ningependa hiyo. Hata kanisa letu linenepe, likue kubwa. Mimi ningetaka watu wa Mungu, hata hili kanisa tukilipanua, kwa sababu hatutazidi mwaka mmoja kama hatujapanua hili kanisa. Lakini vile tu tunaendelea kupanua hili kanisa, ningependa hivyo hivyo tuendelee kushikamana na kupendana, kiasi ya kwamba ukipata kitu kadogo kama saa hii tupate harusi, ile harusi tunaifanya tu within few weeks inaisha, na mwenye mtu anaenda na yeye. Sema amina. Sema amina. Amen. Lakini si ile ya kwamba unakufa na mambo yako, na kuna mtu unaitanga dada ndani ya Kristo. Kuna mtu unaitanga ndugu ndani ya Kristo. I hate that. Ninataka uniite pastor wako na ikue ya kwamba truly I'm your pastor. Nataka nikuite mshirika wangu na truly you are my follower, you are my member, you are my church member in the name of Jesus Christ. Are you agreeing with this message? Tunasikizana jameni? Hallelujah. Kama tunasikizana nionyeshe kwa kunipungia mkono. Amina. Thank you. Ambia mwenzako, wewe sio adui yangu. Amen. Wewe sio nani? Wewe sio adui yangu. Wewe ni nani? Wewe ni rafiki. Yesu alisema ya kwamba kutoka siku ya leo sitakuita mtu, sitakuita the slave, sitakuita the slave. Nitakuita kutoka leo, nitakuwa nakuita rafiki. And from today sitaki tufanyike kuwa just washirika tu wa kukuja kanisa. Nataka tuanze ku build up friendship. Friendship. Wewe ukiniona unaona mtu wenu. Mimi nikikuona naona mtu wetu. Hebu tuanze ku build up friendship. I release the grace ya kwamba kila mtu ndani ya nyumba hii watakuwa marafiki. And I deny the spirit of hatred, the spirit of enmity in this church. I deny it chance to reign and to live in this atmosphere in the name of Jesus Christ. This atmosphere is dominated with friends, with comrades, with people who are willing to work together. Hey! In the name of Jesus, Father, we thank you. We give all the glory in the name of Jesus. Ile roho inaletanga roho ya enmity, I cancel it in the realm of the spirit. Nyinyi ni marafiki. Nyinyi ni marafiki katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na sio tu rafiki, ni rafiki without unafiki. Ni rafiki without hypocrisy. Hiyo ndio tumerelease in the realms of the spirit. In the name of Jesus Christ. If you believe it, give God a mighty hand clap. In Jesus' mighty name. Now, having said that, wacheni niseme faida, not less, not more than seven, not more than seven or less. Faida za kuwa na umoja. Andika ya kwamba God commands blessings where there is unity. Mungu huamrisha baraka mahali ambapo kuna umoja.
Psalms 113 verse 11, verse 1.